Royal Tour, welcome to Zanzibar. Royal Tour, welcome to Zanzibar. Naitwa Khalka Ahmed, ni content creator, ni influencer, lakini kazi yangu kubwa sana inayonifanya natambulikana hapa Tanzania ni kupromote utamaduni wa Mzanzibari kuanzia mavazi mpaka uhalisia wenyewe, na vile vile ni winning award of Zanzibar Youth Award, vile vile Tanzania Youth Award, the Youth Champion in Tourism. Ndo mimi kijana bora wa utalii, ndo mie bro, nimetoka Tanzania.
Kama utakuwa unafuatilia mitandao ya kijamii, basi bila shaka utakuwa umeshakutana kijana ambaye ameposti picha pamoja na video na zikionyesha akiwa na bango ambalo bango hilo lilikuwa linamkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kukaribia hapa visiwani Zanzibar tayari kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi wa Royal Tour. AyoTV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar tumeamua kumtafuta kijana huyo. Tunataka kufahamu mengi ambayo yako nyuma lile bango ambalo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii linaonekana kutrend. Sasa tuko naye na tunataka tufahamu kuhusiana na bango lile na mambo mengine. Bana, kwema ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana, niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa tunachoamini na tunachosubiri kwa shauku kubwa sana kuja kumuona Mama Samia akiwa anaizindua Royal Tour hapa Zanzibar. Hilo ndo ninachonifanya nakosa usingizi mpaka sasa hivi kakaangu.
Bango ambalo linamkaribisha Rais Samia ulirekodi wapi? Ile ilikuwa maeneo gani yale?
Bango lile, ile ilikuwa ni idea ambayo nilikuwa, unajua nilitengeneza video ambayo ya mwanzo, ambayo hiyo video ambayo ilikuwa inahusiana kuhusu kumshukuru Mama Samia kwa sababu sisi watu wa Coast imetugusa zaidi brother. Yani kile ambacho alichokifanya rais kimetugusa sana na tunampenda na tumeappreciate. Nikaamua kufanya video, lakini nikaona hii haitoshi, kuna kitu chingine zaidi natakiwa nifanye ambacho kitatembea zaidi. Yawezekana mama akakutana na ule ujumbe akajua kweli kuna vijana ambao wako mtaani ambao tunaitwa wala urojo, tunaweza na sisi tunaweza tukafanya kitu na vile vile tuka inspire na wenzetu. Sasa lile bango nililiandika, nikawafuata watu ambao wanahusika na wachoraji, nikaomba waniekee kile kitu, nikatoa kwa gharama zangu mfukoni, kwa mapenzi yangu, kwa ajili ya Tanzania yetu. Na sehemu ambayo ile picha ilivyopigwa imepigwa sehemu Msikiti Mabluu, ambao ule msikiti ambao upo katikati ya maji ule
Kule nyuma kule ambapo kuna kunauzwa samaki.
kunauzwa samaki. Sasa kule ndo ilipopigwa ile picha. Tulitafuta na sehemu ambayo itakuwa mtu hata akiona haya mazingira ajue kidogo, ajitafute kidogo.
Na ili bango letu ili wazo ulishauriwa au ni wewe mwenyewe idea yako?
Nilijaribu kuandika haya maneno, nikajaribu kuwatumia watu wangu wa karibu ambao tunakaa as a team, ambapo tunafanya vitu tofauti tofauti. So wakanambia haya maneno kama anaweza kufanyika ili jambo tulifanya. Lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, simu zimekuwa nyingi sana. Sikutegemea kuwa lile bango limenifanya kuwa watu sasa wameelewa, watu wamezidi kunitafuta, watu wamezidi kunijua nafanya kitu gani. So limeleta faida kubwa sana.
Labda ni mapokeo gani ambayo sasa hivi wewe umeyaona yametokea baada ya hili bango kuonekana?
Mapokeo ambayo nimeyapata, kwanza naweza nikasema kuwa social media, nimeamini kuwa unapoitumia vizuri basi lazima italeta faida nzuri, na ukiamua kutumia vibaya vile vile itakuletea madhara yake. Tunaona watu wengi ambao wanaumbuka kupitia social media, lakini kwa upande wangu mie binafsi imeniletea faida kubwa sana. Nimepata simu nyingi ambazo zinatoka kwenye media tofauti tofauti wakitaka kujua kuhusu mimi, kitu gani ambacho kimetugusa mpaka kijana wa Kizanzibari ameamua kuonesha mapenzi yake makubwa kuhusiana na Mama Samia pamoja na hii Royal Tour, hizi harakati ulizianza vipi? Kwa sababu watu wengi sana wanaponiona na kile ambacho ninachokifanya kinakuwa ni tofauti kutokana na mazingira yetu yalivyo ya Kizanzibari. Lakini nimepata simu nyingi, nimepata mialiko mingi tayari, nimepata watu wengi ambao wanakuja kumsupport mama, wanataka wanione, wanataka wajue jinsi gani ninavyofanya kazi, changamoto na vipi naamua na vipi nimefika mpaka kufikia level ambayo nimefikiria na hichi kitu kufanyika mpaka wao kikawagusa.
By the way, umejipangaje kuipokea Royal Tour kwa Zanzibar?
Kiukweli mimi nimejipanga vizuri zaidi na naisubiri kwa shauku kubwa sana, kwa sababu kile ambacho kitazungumzwa pale naamini sio wengi ambao watapata nafasi kukisikia au kukielewa, lakini vile vile tutapata na kitu chengine ambacho sisi tutakuwa ni wahamasishaji wakubwa ambao tuko mtaani na tutawaelewesha zaidi na zaidi watu wapate kuelewa kwa nini mama ameamua kufanya Royal Tour. Yawezekana wachache tu wakaelewa kuhusiana na hilo jambo.
Na hii style yako ya mavazi, hii kofia yako ina nini hapa mzee? Na kama kuna kama kitu cha mbao mbao, hii ni nini? Na hichi kikoti.
Bwana, hii style ya leo, kwanza nataka niseme asante sana kwa King Hasira. Huyu ni moja ya designer wangu ambaye anani design na anatumia nguvu nyingi sana, lakini imradi hakikishe Halka ametoka katika muonekano wa Kizanzibari. So juu nimevaa kofia, hii ni kofia ya tarbush, lakini tarbushi imezungushiwa, na hichi kilichozungushiwa kwenye kichwa ni sasa wa kile kilichozungushiwa hapa. Huu ni mgomba kaka. Huu ni mgomba kabisa, mgomba ambao watu wanakula ndizi, lakini sasa ule mgomba, yale magamba yake ya nje yale yalokuwa laini, sisi ndo tumeyaeka hapa na tukayaeka kwenye kichwa.
Hii inaleta maana gani kwa Zanzibar? Yaani hii ni maana yake ni ndo uasilia au ni nini kwa Zanzibar?
Yeah, hii ni asili yetu. Sisi ni watu wa asili bwana. Sisi ni watu ambao tuna culture yetu, na culture yetu inawavutia kila mtu na ina mvuto wake na ina design yake na kila kitu kinakuwa kina historia yake. So Mzanzibari popote kuna mavazi tu akiapia anajulikana he's from Zanzibar. So hii ni moja kati ya tamaduni yetu sisi, kama vile ninavyokamata huu mkoba huu wa ukili, ninavyoukamata huu mkoba wa ukili una historia yake kubwa sana, na mimi siwezi kuuacha uankal, hata wewe kukupa siwezi kukupa kabisa. Ah, hamna bwana. Yeah.
Okay, so nini ambacho umekifanya? By the way, behind hili bango ambalo wewe umelichora hapa na ukapiga nalo picha, kuna ideas nyingine nyingine kama hizi ambazo umewahi kufanya fanya hivi labda?
Yap, tayari nishafanya. Mi nimefanya kazi na watu wengi kwa sababu mi soko langu sana liko international. Nimefanya kazi na Urusi, tumetengeza documentary kubwa sana tukapata soko hapa la Urusi. Nimefanya kazi vile vile na wa Algeria, alikuja hapa Miss Algeria 2019, alikuja hapa na amekuja na founder mkubwa tu wa Golden Moment, walikuja ni juzi tu tulifanya documentary ambayo tulitembea karibia Zanzibar nzima pamoja na Tanzania yake, na ilikuwa too perfect na ilioneshwa katika TV kubwa tu Algeria. Yeah. So tayari tushafanya kazi nyingi, kwa sababu kazi yangu kubwa ni kupromote utamaduni wa Mzanzibari kwenda kimataifa zaidi.
Na nyumbani wanakupokeaje kwa aina ya dressing zako na hichi ambacho ulichokifanya kumkaribisha Rais Samia Zanzibar?
Okay, kwanza sasa hivi nimepata jina siku hizi mbili, nimepata new name.
Umepata trend kidogo.
Naitwa mtoto wa Samia.
Okay.
Mtoto wa Samia, ninapopita mtoto wa Samia, mtoto wa Samia, nilikuwa sijui juzi, lakini sasa nikawa nafuatana na ule videographer wangu ndo akanambia, ah, bwana mkubwa, unajua kama unaitwa mtoto wa Samia?
Kwa bango tu hilo.
Akanambia bango tu hilo. Aisha wewe chukulia vitu vingine nikikwambia ufanye uone kawaida. Sasa hivi nimekuwa naitwa mtoto wa Samia, lakini nashukuru kila mtu amepokea. Mama yangu amenisupport 100%, ndugu, familia, jamaa, fans walokuwepo wamepokea na bango linatembea sana.
Labda ili bango nalo harama yake ikoje? Umetumia cost ngapi mpaka kulitengeneza?
Ya harama ya bango labda siwezi kusema nimetumia shilingi ngapi, kwa sababu nilichokifanya nilikifanya kwa mapenzi yangu na nilifanya kwa ajili ya kumsupport mama yetu, kuonesha kile alichokifanya kwetu sisi ni mchango mkubwa sana, na almost wengi wetu hapa Coast tunategemea visiwani, tunategemea utalii. Bango bwana, harama kubwa, nilichukua kitambaa cha mita 2 nikakata, nikampelekea mchoraji, nikamwambia bwana, nataka unichoree na maneno yangu haya hapa. Nimetoka hapo, tumetafuta mbao, nimefika kwa fundi mbao, amenitengenezea nilichokitengenezea. Nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo limetoka, nimeingia street, tumefanya kitu kimefika kwenye jamii, watu wamekipokea kwa ukubwa ambao mimi mwenyewe binafsi sikutegemea. Yeah, so nashukuru sana kwa fans wote ambao wameamua kuonesha mapenzi au kwa kunisupport mdogo wao na kuwa pamoja na mama kwa kile walichokifanya.
Ni nani ambaye aliyekufumbua macho kwamba inabidi uwe hivi au unatakiwa uwe hivi au kuna namna fulani hivi ya kudress ili utoke bana mjini hapa?
Okay, kama kijana unajua lazima tunakuwa tunapambana katika sehemu tofauti tofauti, lakini nilivyotoka katika mazingira ya high school nimerudi chuo, sikuwa mzembe kusema nisubiri ajira. Kwa kile ambacho nilichoanza nacho kutafuta nikaona pia hakinitoshi yani. So natakiwa nitengeneze kitu chengine ambacho kinaweza kikafanya mambo yakaenda, sio? So nilikaa nje ya boksi kwa muda wa mwaka mmoja, nikiangalia kitu gani ambacho nitaweza kufanya ambacho kitakuwa so interested kwa kila mtu au kitamgusa kila Mzanzibari, kwa sababu kwanza nilitaka wanielewe watu ambao wananizunguka, lakini vile vile hicho kitu ambacho mimi nitakuwa ninakifanya, target yangu inatakiwa iende nje ya Tanzania. So nikajikuta kuwa katika sekta ya utamaduni na au ya utalii hapa kwetu ni 75% ambao watu wanategemea utalii wa hapa nyumbani. Wanategemea utalii, watu unawalisha, wanafanya shughuli zao, wanaendesha familia na mabeach boys na watu wengine wanatoka sehemu tofauti wanakuja kujifunza, lakini the aim end of the day anakuwa tour guide au mtu mwingine ambaye anakuwa na biashara ambayo wakipatikana watalii kile kitu kinakuwa kinamletea faida kubwa sana. So mimi nikaamua nitumie utamaduni, nitumie kitu ambacho hichi ndo iwe silaha yangu na hiyo iwe moja kati ya kazi yangu, kushinda kukaa maskani na kufanya vitu vingine ambavyo havipendekezi katika maadili yetu ya Kizanzibari au ya Kitanzania kiujumla.